Masakara, nasikia mko na game tena bwana.
Game gani tena?
Si game ya Fulham.
Fulham ni timu ya kusema kwa Manchester United sasa jamani surely. Manchester inaua watu mpaka ile umeona Arsenal juzi. Hata tu watu hawajapona sasa hii. Unataka kupatia Fulham. Unataka kuua Fulham alafu watu wanasema tunakula rahisi. Watu waanze kubonga vibaya ati oh Manchester hii wanakula rahisi. Sisi tunajua vizuri hata hii ligi sasa hii tunaweza ifuatanisha peke yetu.
Aje wewe.
Hakuna haja ya kuzai kusupport ati na support ndugu yangu.
Aje tena.
Kama ni kiwini zote hebu niambie ziko ngapi?
15.
Ah, ni kiwini zote?
45.
45 plus 38.
Aya ya ya 83.
83 si ligi imeenda.
Kwisha wewe.
Kwa ligi inachukuliwa na points ngapi?
Na wewe ni mganga wewe pia.
Ligi inachukuliwa na points, ligi inachukuliwa na points ngapi? Nataka niambie tunaingia hapo Old Trafford mapema. Fulham kitu unaweza fanya sasa hii. Wakuja mapema wafunge bao 6. Bao 6 hapo before tuingie. Hiyo ni kitu inaweza okoa.
Alafu nyinyi mfunge ngapi?
10. Wakifunga zile unajua sasa itabidi vitu vimejam. Sasa wanaanza kufunga kwetu aje. Old Trafford ni pesa kuja tu unaleta kelele. Leo mimi mtulie. Maplayers wale ni wale wale. Sisi kuna Mbeumo. Cunha.
Cunha ako.
Bruno.
Ako.
Nani Mount.
Ako huyo.
Maguire.
Wako wote.
Wako wote si ni ukweli? Hao watakula kama ni kidogo. Naona ni 4.
Manchester United versus Fulham. I hope kila mtu ameambia Fulham ya kuwa Carrick hapigangwi na siku hizi Manchester United haigawi. Kwanza mlitufanyia vibaya huko kwenu, mkafanya hadi Bruno wetu atupe penalty. Sasa mnakuja nyumbani, mnakuja hapo OT, hakuna point mtapata. Sijui kama mtasema tuongezewe zetu tatu saa hizi, msikuje tuwaibishe bure hapa Old Trafford. Huu ni Carrick, hii ni Manchester United ingine. Hii itapigwa 2026, tutawaibisha nyinyi Fulham ati Iwobi. Nani? Hatuwaogopi.
Masakara bwana. Masakara ni nini bwana?
Bwana watu wananiweka bwana.
Nani hawa?
Fulham wananiweka. Sasa hii game zote tunatreat kama final. Kwani leo kuna kazi gani? Kwani tunafanya kazi gani leo? Mbona mpaka kesho? Mbona mpaka kesho sisi? Leo ni uzito tu. Ni uzito tu. Bwana Fulham wakuje vile unataka sasa hivi. Sasa hii Manchester United sisi tulikupiga tu watu wataki kujua ati uko wapi. Hata wangekuwa kwao tungeenda huko na tuchukue 3 points na tukuje nayo. Sasa hivi wanakuja mtaa na Carrick ball. Hapo mtaa Man City walifunga bao 5. Hapo Old Trafford Man City walikula bao ngapi?
5.
Bao ngapi?
6.
Bao ngapi?
5.
Alafu akasema bao 3 tunaenda nayo Emirates.
Emirates.
Tulienda nayo tu kwenda nayo.
Mulienda nayo.
Tukachukua tukuchukua.
Mkachukua.
Nataka nikwambie bwana wale wa kufunga ni kawaida tu. Hataumia. Tuko na Mbeumo. Tuko na Amad Diallo wako. Tuko na Bruno Fernandes. Tuko na Cunha. Tuko na Mount. Tuko na Lammens kwa goal. Bana kupigwa sahihi. Bana walisema labda angeta peke yake mazee. Ni mbaya. Ni mbaya.
Ni mbaya.
Fulham. Ati Marco Silva. Nani huyu?
Leo ni siku nyingine lazima United lose. Another beautiful day that United must lose. Hawa watu wako United in losing. Bana West Ham United walipigwa jana na Chelsea. Leeds United walipigwa na Arsenal. Newcastle United walipigwa na Liverpool. Kwa nini hao Manchester United walikuwa special ati washinde? Wanajipea hapa hopes ati sababu ya Rosenior ball, Carrick ball, ati Rosenior ball jana alishinda, ati yao pia lazima Man U washinde. Bana toa hiyo akili finyu kwa akili yako bwana. Toa hiyo mawazo finyu kwa akili yako. Bana tungependa Manchester United washinde, wa qualify top 4, waende Champions League. Lakini shida si makosa si yetu. Wamezoea kucheza mara moja kwa wiki. They are used to playing once in a week. Bana sasa wakienda pale Champions League wacheze mara mbili kwa wiki. Bana itakuwa inaletea shida. Itakuwa inaletea fatigue. Bana mafans wa Manchester United na kichwa zenyu kubwa. Ndani imejaa kokoto. Bana mrelax. Hamwezi piga Fulham. Bana hamwezi piga Fulham. Tumetuma pale Iwobi. Tumetuma pale akina Jimenez, akina Smith Rowe. Lazima mpigwe. Mpende msipende lazima mtandikwe. Anyway guys, pandeni hapo juu kwa bio. Kuna hiyo channel yangu hapo ya football updates na pia wawekezaji kuna tips hapo. Join hiyo channel saa hizi upate tips hapo jameni. Saa hii ni mbaya. Man U kushinda labda njaa bwana.
Anyway, match day Manchester vs Fulham. Nyinyi mnajua vizuri nusu ya Fulham ni watoto wa Wenger. Anyway, Biblia inasema usiombee mwenzako mabaya, sawa, lakini tukemee masetani. Imagine red devil, red devil, tukemee masetani, lakini wenzetu tusiwaombee mabaya. Red devil, masetani tukemee red devil, jochiendi. Aya.
Oh, give us something strong now. Give us strong team, something solid. Up my you in the comment section, please. Up my you in the comment section.
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu 6.
Sasa mpira inakula sasa hii ni Liam ball na Carrick ball. Hakuna ball ingine inakula apart from hizo. Hizo mambo na Arteta ball, sijui Pep ball, Si Ancelotti ball hizo zilipitwa na wakati sahihi. Hata wakue wapi, hata wakue number 1 wapi. Pira inakula sahihi ni Liam ball, Liam Rosenior ball na Carrick ball. Peke yake. Hizo ndio tunaongelea sahihi. Juu sahihi hizo ndio timu zinaua watu na zinawatchiwa worldwide. Game ya Manchester na Arsenal iliwatchiwa sana juu ya Manchester United timu kubwa. Si ati Arsenal ilikuwa inacheza, no. No. Liam ball na Carrick ball peke yake. Hizo ndio zinakula hata hii weekend. Ni Liam ball na Carrick ball. Kama unaekelea kitu, ekelea Carrick ball na Liam Rosenior ball. Na pesa yote ya maisha yako. Masani ya kulipa rent, silale njaa. Weka vitu.
Kitu najuanga ni eti hakuna siku tutafurahia sisi wote weekend moja. Hakuna siku tutawin sisi wote. Kuna timu moja moja itapatikana, timu moja kubwa lazima ipatikane. Mimi sijui ni Manchester gani, but kuna Manchester itapatikana. Kuna Manchester itapatikana. Hatuwezi furahia sisi wote, hatuwezi furahia wote sisi weekend. Chelsea wamewin, Arsenal wakawin, Liverpool wakawin. Kuna moja, kuna mmoja, kuna mmoja. Sisi watu wa Arsenal, furaha lazima tutapata, furaha lazima tutapata.
Sasa hivi vile Bruno Fernandes, nani anaweza compare na Bruno Fernandes? Choose your captain wisely. Nataka kuambia hivi. Sasa hivi Bruno Fernandes game yote anacheza, ana choose, anataka assist, anataka bao, anataka nini? Sasa hivi Bruno Fernandes is the best attacking midfielder in the world. Nani anapinga? Nani unaweza compare na nani na Bruno Fernandes? Ukicompare na Bruno Fernandes na mtu mwingine, that is a criminal offense. Unafaa ushikwe, unyongwe, ukatwe hata kichwa. Juu sasa unajua Bruno Fernandes is the best attacking midfielder in the world. Ukiuliza nani? Uuliza hata fan wa Chelsea, uulize fan wa Arsenal, uulize kila fan in the whole world. Hata uende uulize, hata Google yenyewe inakwambia Bruno Fernandes the best attacking midfielder in the world right now. Unataka kumcompare na nani? Unataka kumcompare Bruno Fernandes na nani jameni? Bruno Fernandes huyu mmoja. Huyu mmoja wa Manchester United, Captain Fantastic, Portuguese Maestro, His Excellency Bruno Fernandes. Wewe usijaribu kucompare Bruno Fernandes na vitu za dunia. Wewe.
Sasa hizi sisi kupigwa sasa na labda tupigwe tu ngeta na tupigwe nyongolo kwa dance floor.
Premier League game week 24.
Yes.
The Carrick ball is coming back.
Hey!
Man United.
Bwana Carrick afutwe. Huwezi, mimi nimekaa sasa hii ni 78 72 hours sina sija win. 72 hours ni 3 days. Sija win, mimi sijapata win yangu. Kila mtu anapata win, mimi sijapata win yangu. Huyu afutwe tu.
And you still have 2 more days.
Cameraman.
Afutwe.
Ha?
Hajazoea kukaa hivyo sana.
Ati baada kukosa kuona Mbeumo. Kunya kifanya hivi? Ai, hapana. Imagine pass ya Bruno Fernandes. Ni kale ala kucheza bao za Arsenal. Pass. Uliona venye inawekwa?
Inaguzwa tu.
Ai, bana udogo akipata ni
Sasa hiyo wanalia dogo alishika handball vibaya sana.
Haina shida.
Waende watoe ama.
Watoe. Hiyo bao unajua ni bao, mimi acha nikwambie. Kwanza hiyo injury ya Dorgu imeniumiza sana.
Si Ben White alimuumiza.
Imeniumiza, unajua ni kwa nini? Tuta miss na tuta miss bao za Puskas. Juu zilikuwa mbili, zilikuwa
Okay, Man United takes on Fulham pale Old Trafford.
Yes.
Hii game haitakuwaje?
Ai, itakuwa rahisi kwetu. Sasa hizi sisi kupigwa sasa ina labda tupigwe tu ngeta na tupigwe nyongolo kwa dance floor ama tupigwe nyongolo kwa ghetto.
Na hiyo nyongolo labda umejipeleka.
Umejipeleka kwa ghetto, unaweza ishi kwa estate na ukae maisha mzuri, uishi maisha yako tu polite, ukae place kuna soja, unaingia unaandika kitabu, unaandika ID, unaingia kwako ukawa unalala. So nakwambia sasa hizi kupigwa sasa ni noma.
Ukiangalia pale first leg, Man United lost some points against Fulham.
Yes. Fulham. Ile ilikuwa Amorim. Usisahau ilikuwa Amorim. Sasa hivi kuna Carrick.
Ilikuwa 3-5-2.
Carrick.
Sasa ni Carrick mwenye ako na 4-2-3-1.
Sasa Bana 4-2-3-1 ni mbaya. Kwanza Mbeumo akiweka hapo. Sasa unaweza tulia tu kidogo, tutakuangalia space yenye tunaweza tu au atakuwa naingia second half ndio mambo yaanze ku.
Now that Dorgu is out for 10 weeks.
Yes.
Unadhani hiyo lineup ya front 3 inafaa ipangwe aje?
Sasa unajua sasa inabidi sasa Cunha aanze kufanya hizi sasa, atakuwa anaanza kufanya hata first half.
Sema ni first half afanye.
First half atakuwa anaanza kupiga madance
Lakini ni kama hatafanya hivyo tena. Yule ya kwanza alifanya fanya hivi, ya pili ndio hii tena amefanya hivi. Sasa ya tatu ni kama
Ni kama iko na style nyingine, ni kama ni Mambo inakuwa sawa. Mimi nakwambia ya Dorgu inaniumiza. Juu alikuwa ameimprove na alikuwa anaanza kufunga mabao na alikuwa ameanza Amechukua mara mingi, si moja peke yake.
Akachukua mpaka player of the week. Hii ameumia akachukua, ameenda
Na hata ile ingine alichukua against Newcastle. Na, yani zote hata ichukua Man City bado unaona kwa list. Hiyo shida ya Manchester United. Kitu yote tu kiko kwa player of the week ni weka Manchester United ni hivyo. Wewe umejaribia wewe.
Hata ukienda tu manager of the month.
Na Umeweka kwa Manchester United.
Player of the month. Goal of the month.
Ni hivyo. Hizo zimeenda na Man U.
Ni juu mafans ni wengi ama
Hivyo. Unajua ni ball tamu. Mabao zimefungwa hiyo bao ya nani ya Dorgu. Ukishika utasurvive. Si ile ni ya kushika ukufe.
Mimi siwezi survive.
Sasa kama unaona nani alilenga? Kama yeye na kwa goal alilenga, alifanya hivi akaacha. Juu angeshika sasa mkono sasa angekuwa na Naona 3-0.
Full time ngapi ngapi hapa?
Sasa unajua sasa kufunga unaweka tukao mtaa. Tunafunga bao mingi. Naona Tutafunga kama bao 6.
Clean sheet ingine na Lord.
Watatu watatu.
Inakuwa tatu.
Tungoje nao Tottenham. Watoto tatu tubaki na tatu. Unaona ni 3-0.
Tunajua vizuri tangu Senne Lammens kuja Man United. Amepigwa games mbili Effect yake kwa hii team.
mbili tu peke yake. Bana, Senne Lammens nakwambia, huyu ndio goalkeeper tulipata the best. Watu wanamuita the white Onana, the white bana, huyu goalkeeper mazee bana, ingekuwa na Onana zaidi tungekuwa tushaokota mabao vibaya sana. Onana siku hizi anaangalia tu hivi. Si lazima afikie. Hata kama inampita, umeona amemake. Unacheki? Tangu Sinza kusina kuja, umeona mpira kifungwa kikaa hivi.
Sijaona mimi. Labda utuambie kama uliona.
Bwana, Senne Lammens ni mkali bana, mimi goalkeeper wangu ni Senne Lammens. Huyu ndiye amechange maisha yangu sasa hii. Ndio maana furaha inaniua kila siku. Juu sasa angalia, sasa hivi wanasema ati oh wanafungwa. Mabao wanafungwa hata unaona wengine wanafungwa mpaka na mkono, wengine wanajigonga na mpaka saa nyingine tunajifunga sisi wenyewe kwa wenyewe.
Unawafungia kwanza ndio uanze sasa.
Tuanze kufunga.
Unaweka 1-0. Alafu sasa ndio uanze sasa.
Sisi tunakwambia sasa tuko sawa. Watu wanasema Lammens sijui nani nini. Huo hao ni wajinga.
Chelsea imecheza imewin ikaruka juu yetu. Liverpool imecheza imewin ikaruka juu yetu. Sasa kuna Manchester United. Manchester United, najua mambo zako ukipatana na timu ndogo. Tafadhali, tafadhali Manchester United. Hii ya Fulham, it's a must win. Lazima tushinde, lazima turudi top 4 Manchester United. Bana, usikuwe tu kazi ni kupiga timu kubwa, lazima tupige hadi hizi ndogo ndogo kama Fulham. Fulham nyinyi mnakuja kichinjio hapa Old Trafford. That's a win. Lazima tu win Carrick. Carrick is in the building, lazima tu win.
Manchester United leo unacheza na Fulham. Na kitu yenye mimi nataka niambie Manchester United team, hata Manchester United fans. Manchester United team wasiende kwa hii game ya Fulham wakiwa comfortable, wakiwa relaxed. Wasijaribu, narudia hiyo kitu, wasijaribu kwenda hii game wakiwa relaxed. Juu walichapa Man City, wakakuja wakachapa Arsenal, sasa watakuwa wanaweza relax, watulie, wakae venye wanataka, yani wajifeel wako sawa, waone sasa timu yao imeamka iko, wasikae hivyo, cause kitu ya kwanza hii ni English Premier League and English Premier League is so unforgiving. Hii ni hapa English Premier League hakunanga mchezo. Okay, sisemi ati Fulham itashinda, itachapa Manchester United. Don't take me wrong. Usini misquote, usini mistake, usi take my words out of context. Ati naongea nini? Sijasema Fulham inaenda kuchapa Manchester United na sijasema Manchester United inaenda kuchapa Fulham. Unapata? Kenya mimi najaribu tu kuomba timu ya Manchester United hii game ya leo versus Fulham wasijaribu kuwa relaxed. Okay, ndio mko na players wazuri. Wanacheza vizuri. Sasa mpira mnacheza mpira mzuri, mnapata mabao, mnafunga mabao yenu, mna win matches 2 out of 2 matches mmeshinda. Man City, one of your that's a derby, Manchester derby. Arsenal, that's your rival, another one mmeshinda. Okay, mna train weekend nini, mnacheza weekend to weekend, hakuna game katikati hapa kwa wiki mnacheza. Hamuko Carabao, hamuko FA, mko tu kwa ligi, hamuko Champions League. So mna relax vizuri. So kenye mimi naweza sema, kitu yenye mimi naweza sema, Manchester United, please, please, ukitaka mafans wenyu wasishikwe na heart attack, msikuwe comfortable. The same momentum yenye mlikuwa nayo mlicheza na Arsenal, continue from there. The same momentum yenye mlicheza na Manchester City, endeleza kutoka hapo. But msikuwe relax ati mlichapa Manchester City mkakuja mkachapa Arsenal. That's my point.
Ni sawa, ni sawa, Chelsea umewin na ukaingia top 4, lakini hiyo position ni yangu. Kesho lazima ninyoroshe hiyo Fulham. Kwanza hapa Old Trafford, Fulham less than 4 goals, hiyo ni loss. Lazima niongezee goal difference, lazima nichukue points 3 niingie top 4. Tuko ndani ya title race pia sisi Manchester United. Tunakuja.
Ah, Tambla. Tambla bwana. Nasikia siku hizi mnagongea kila mtu.
Nani hatugongei jameni? Nani hatugongei? Sisi tuligongea Liverpool. Tukagongea Arsenal. Tukagongea Chelsea. Tukagongea Man City.
Yote.
Nani hatugongei? Aliitisha fare nikasema sina, akajileta. Si huyo ni Fulham? Si huyo ni Fulham anajileta Old Trafford. Nilimtumia fare. Sikumtumia fare. Si amejileta Old Trafford. Anakujia nini? Si nikugonga.
Kugonga.
Si nitagonga huyo.
Gonga tu.
Nitagonga huyo. Kuliko nimgonge bure. Si anipe Tu 3 points. Si anipea 3 points tu peke yake.
Jameni.
Juu mimi sitaki kujua, sitaki kujua we ni nani, na kugonga, na kugongea, na nagonga hadi mgongewa. Nagonga hadi mgongewa. Si ndio sahi? Sahi Manchester sahi haipigwi, sahi ni Carrick's ball. Carrick's ball ndio inabamba. Juu sahi hakuna kujua, hatutaki kujua ni aliitisha fare nikasema sina, akajileta. Wewe Fulham takugonga. Wewe Fulham. Ati Fulham, ati ukazie Manchester United pigwe na Fulham. Manchester ya hii mwaka ili lose. Ni Manchester ya Matheus Cunha, Bruno Fernandes, Amad Diallo, Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko, Senne Lammens. Wewe. Wewe.
Gambler. Nasikia siku hizi mnanyonya watu damu.
Lazima damu inyonywe.
Damu gani hiyo?
Hizi kondoo kubwa kubwa si tumezinyonya damu. Si tunyonya kondoo kubwa Man City. Tukanyonya kondoo ingine Arsenal. Sasa Chihuahua Fulham ndo unaniambia. Si tutaua hii. Si Fulham Chihuahua tutaua. Si tutanyonya damu yote. Nikwambia sasa hii ni Carrick's ball. Sasa hii ni Carrick's ball. Na Carrick's ball sasa hii ni mbaya. Ni mbaya sasa hii Carrick's ball. Kama hujakutana na Carrick's ball ni mbaya. Juu ananyonya damu. Hataki kujua huyu ni assassin, ananyonya damu, anakuja anashika visu, anakata watu vichwa, anakata watu vichwa. Juu sisi sahii hatutaki kujua, tukiwa home, tukiwa away, far from home, ni kuattack na kuua. Hii Chihuahua ati Fulham, ati hii Chihuahua moja Fulham, damu yake tutanyonya.
Na nasikia Iwobi amejam.
Ati amejam wapi?
Iwobi amejam.
Chihuahua inajam. Chihuahua itajam mbele ya Simba. Itajam mbele na kwanza tuko wapi? Tuko Old Trafford. Old Trafford huko ni masacrifice. Tunapiga watu sacrifice. Tunachinja huko ni kichinjio. Siku hizi kunaitwa kichinjio. Carrick's ball alifunga milango ya kulose. Milango ya kulose Carrick's ball. Alifunga.
Alifunga.
Si tuko na Bruno Fernandes. Matheus Cunha ako. Bryan Mbeumo.
Ako.
Amad Diallo.
Ako.
Senne Lammens.
Ako.
Anko Casemiro.
Ako.
Kobbie Mainoo.
Ako.
Nini sasa? Walete tu watupe tu 3 points. Juu mimi sioni haja wakikuja Old Trafford. Juu tutaua.
Bruno looks
Kuna story nimesikia huku nje ati mnasema Fulham itatuchapa. Fulham ichape Carrick ball aje sasa? Pale OT tunachukua point 6. Kwa wenyewe watu tunachukua point 3, lakini pale OT ni point 6. Hatukatai first leg walitupiga. Hatukatai first leg walitupiga, lakini second leg tumekuja revenge, revenge na Carrick hapigangwi. Carrick tangu akuja Man U hapigangwi. Na ati nasikia oh mafans wa Arsenal ati wanakuja ati wanataka wakue ati friends of Fulham. How? Nyinyi mkitaka mkuwe friends of Fulham, mkitaka mkuwe cousins of Fulham, lakini Manchester United haipigangwi, haipigangwi. Hapo hapo kwa kupigwa, labda picha. Kesho itakaa mbaya. Fulham labda basi wa travel leo waingie kwa ground yetu before tuingie. Juu itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Kesho mabao ni 35. Na si unajua squad ni gani? Kuna Bruno Luke Shaw. Kuna Bruno Luke Shaw. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Ai.
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend. Manchester United. Sisi na point 3.
Yani namaanisha kwamba ndio tushawana.
Ruby Alegeza kiuno mami, sema nami.
On Sunday saa 11 kamili, Manchester United itakuwa ikialika Fulham at Old Trafford. Who will win? Who will win? Who will win? Hapa kwa Manchester United, watu wangu, sitaki tudanganyane. Manchester ni mbaya. Manchester Carrick ball, Carrick ball, Carrick ball. Hapa Manchester United win tu, hakuna kitu. Sasa mimi yani naamini Manchester United kushinda timu yoyote ile. So Manchester United itashinda hii game. Manchester United although si rahisi, si rahisi, lakini hapa point 3 tunachukua, point 3 tunachukua, point 3 tunachukua. Na makosa ifanyike tena Chelsea washinde. Ati Chelsea wapige West Ham. Alafu Manchester United inacheza kesho yake. Ati tukubali Chelsea ikae mbele yetu. Carrick hawezi kubali. Carrick ni mtu ambaye anaelewa Premier League.
Unajua Rosenior ball ikishinda, Carrick's ball lazima ifuate na hiyo mtindo. Ni mtindo ni ile ile. Mtindo ni si Chelsea leo wamewin. So wamepiga comeback na Rosenior ball. Si unajua hata Carrick lazima atawin.
Sandi, si ndio?
Si wanafanana wote. Si Chelsea ilifuta coach. Manchester ikafuta coach, si ndio? Rosenior ball ana win, aka win. Carrick lazima win. Nataka kuambia hivi, sisi tunakuanga tuna support Rosenior na Carrick's ball.
Ndio.
Juu hizo ndio ball size na bamba. Hizo ndio ball size na bamba. Kama si Carrick's ball ni Rosenior ball. Kama si Carrick's ball ni Rosenior, ni mbaya. Hizo ball mbili kama hujakutana nazo uko matatani. Uko matatani kama hujakutana hizo ball mbili. Nataka kuambia hivi, ati oh nasikia Rosenior next ako na Arsenal.
Ako na Arsenal hapo Carabao.
Ile Arteta.
Ako Arteta.
Kona FC.
Ati Kona FC. Kona FC wamekutana na Rosenior ball ikiwa serious.
Bado.
Ile siku hakuwa na Bruno yetu Caicedo. Siri James hakukuwa.
Hakuwa.
Wote hawakukuwa. Sasa hizi watarudi game ya Arsenal. Ni mbaya. Kama hujakutana na Rosenior ball. Kama hujakutana na Rosenior ball. Ni kubaya juu ni kusha. Ni kusha.
Ni kuua.
Ni
Tambla. Tambla jameni, huko na Fulham.
Wapi?
Old Trafford.
Old Trafford. Manchester United hii mwaka imepigwa Premier League kweli. Imepigwa Premier League kweli, nikuulize. Hata kuambia hivi hatuwezi pigwa na Fulham. Sasa hii hata mababu wanajua, hata wahenga wanajua Manchester United sasa hii ya Carrick haipigwi. Hata laana ikuja aje, Manchester United haipigwi. Unakuja ukazia Manchester United. Unakuja ukazia Manchester United iko na Bruno Fernandes, iko na Amad Diallo, Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko, Matheus Cunha aka wewe. Atukazia Manchester United. Tuko na Fulham. Fulham. Sisi tunasema hivi, Manchester United sasa hii hata baridi haitupigi. Hii timu sasa ni mbaya. Hii timu sasa mbaya, hata Wenger waamini is this Manchester United. Hata Wenger wanashtuka. Hii nini tunaona? Wanaona ni kama AI, wanaona kama ni PS, lakini in reality it is Manchester United. Juu sasa hii hatutaki nye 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 nye, we don't want. Nye nye nye, we don't want. Tunagongea watu, tunakugongea home, away, far from home, hata wapi wapi. Ukitaka tukuja kukugonga kama Manchester United, sisi tuko ready. Tunakushanda tu, tunakumaliza, tunakumaliza juu sasa hii kazi yetu ni moja. Ni kuattack na kuua, ni kuattack na kuua. Nataka kuniambia hizi siku zote 4 days sijaona Manchester United ikicheza siku nne zote jameni, siku nne zote. Hata mfano Manchester United wako na jokes, wako na jokes. Hawezi nionjeshe siku mbili hivi na win hivi, hawezi nionjeshe wiki mbili na win alafu hawachezi. Hata wao wachunguzwe. Hawezi kuwa ananipea furaha sasa, na miss hiyo furaha. Sasa na miss kuona Bryan Mbeumo akifunga, Matheus Cunha, Bruno Fernandes akifanya vitu zake, Senne Lammens akifanya vitu zake. Hapana, haiwezi kuwa nakaa siku mzima, si wiki mzima sioni Manchester United ikicheza jameni. Eh? Yaani Manchester itakuwa inaniua na furaha alafu inataka kuninyima tena. Hata ma players watolewe hiyo timu wafutwe ma players wote. Hadi you carry haiwezi kuwa ananionyesha hivi. Ah. Yaani wiki mzima sijaona Manchester United ikicheza jameni. Wiki mzima 4 days. Leo ni nataka next naiona Sunday. Ah ah. Mpaka Sunday ndio utaona Manchester United ikicheza. Ah, mimi sibambiki.
Mlikuwa mnasema nini? Kwanza huyo msee wa Man U alikuwa amekaa kando yangu amekaza hadi ameamka na kiti. Leo tunalala juu ya Man U. Na kesho Fulham wanapiga Man U 4-1. 4-1. Excuse me, Peter.